Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mwanangu, maisha ndio yalivyo.
Umeona ule mzee rafiki yangu?
Unajua kipande rafiki yangu, kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Kapinga. Yaani style ile pale, yule mshikaji alichokifanya akamkamata yule mzee akammwagia maji machafu, kamzibua, akamfukuza kazi. Unajua? Kwa sababu haiwezekani mlinzi ukawa unalala namna hii, haiwezekani. Hamna mlinzi wa hivyo.
Yaani imagine kweli, hodi zote hizo asikii.
Hamna, hawezi. Hamna kitu baba. Hakuna kitu.
Yaani wazee kama hao ndo wanatafuta lawama. Alafu mwisho wa mwezi watata kweli kwenye mshahara.
Mimi nakushauri kitu kimoja tu kwenye maisha, maisha hayana huruma, ila wewe una huruma. Kwenye swala la mtu kumpa mtu ajira, iangalie huruma, inaangalia performance yake. Je, anaweza kazi nayompa?
Nasemaje, huyu kesho hana kazi, hem twende. Mzee. Mzee Sumbawanga. Mzee.
Pande. Kwa hiyo mwanangu ndo mlinzi wako.
Miaka yote nipo naye. Yaani mzee alikuwa analinda nyumbani, sisi tumekuwa, nimemchukua kwa mzee nimemleta kwangu.
Yaani unaniambia mwanangu na kamanda pale, kamanda ndo huyu. Huyu ndo kamanda huyu. Hivyo. Una kamanda kweli hapa?
Ndugu yangu sijui.
Pande, uwe msomi mzima.
We babu. Mzee wa Sumbawanga.
Hapa hamna mlinzi mjomba. Eh? Eh? Halo. Eh. Eh mzee. Halo. Hapa. Kuna kitu ndugu yangu? Ukitaka kujua kama huyu mzee, sawa? Hatakiwi hata kuwepo mjini au kuwepo maeneo haya, maeneo ya saizi kukaa nje huyu mzee. Au na mambo anayofanya. Ona, ona. Ona. Ona kono lake. Anawaza vitu vya ovyo. Hilo hapa saizi akili kipo shamba, anawaza familia yake, anawaza mashamba, mpunga, sio mahindi huko, sio ufuta.
We mzee wa Sumbawanga wewe.
Yaani siku ondoka zako kazini unakuta sebuleni kweupe hawa. Hapa alipo anakoroma, sio anawaza vitu gani hapa? Cheki mikono yake, cheki mtu yangu, ona, ona mambo anayofanya, ona. Kuna kitu, cheki mambo anayowaza. Mambo ambayo hayana kichwa na miguu ndio mambo ambayo yakaa kwa cheki, ona. Kuna kitu hapa. Sasa ngoja nikuoneshe kama huyu hapa hamna kitu hapa. Angalia, Halo. Ona kitu hiki. Mlinzi huyu. Mlinzi huyu. Ah, huyo mlinzi huyu. Yangu na mlinzi na matatizo. Sasa analinda nini?
Sasa usiongee hivi. Yaani inakuwa kama sasa unanilaumu mimi.
Ah no, sio kwamba nakulaumu.
Mimi najua sawa, huyu mzee huenda labda akachoka au umri nao unamtupa mkono. Ndio hivyo matatizo mengine kama haya.
Mpande.
Najua sasa hivi.
Mpande nikwambie kitu kimoja. Sasa hao wewe wajui hawa. Hawa kuna namna ya kuwaamsha. Naona kama kuna mazagazaga hapa ninapo nakaa kuna nazi hivi. Zile si za kwako.
Sasa nimenunua za wapi sasa?
Ngoja nikuonyeshe.
Yaani mzee, yani mimi nikishaanza kuja na wageni wewe ni matatizo ndo yanaanza. Yaani sijui umekuaje yani.
Umesikia ndugu yangu? Wazee kama hao usione huruma.
Nazi ya nini sasa?
Ah, ngoja nikwambie, huyu anapasuliwa nazi leo. Sawa? Mpasulie nazi kwanza kwanza akili yake itakaa sawa sawa.
Umpasulie vipi? Yaani umpige na nazi?
Ah, siwezi kumpiga na nazi, napiga basi ndaua huyu, nipige nazi nipige wapi hapa? Hii nazi naipasua.
Sasa utakuwa Sopo usije kama michezo yako ya shule ndio unaanza kuleta hapa.
Wewe ngoja wote uone kitu kitakachotokea. Ndugu yangu ngoja nikwambie, wewe usimuonee huruma huyu, huyu sio mtu. Angalia sasa utakujua kama huyu mzee akili yake haipo hapa eh. Babu. Babu. Baby. Sikia, no, lina la hili. Lina la, lina la. Hilo hapa hatuna mtu mjomba hapo.
Subiri basi.
Sawa? Wewe tulia nikuonyeshe mchezo, sawa? Mimi ndo master.
Kwa mimi nitulie unione mtu anavyokufa.
Kama nikifa mimi nitamlipa. Akifa mimi nitamlipa huyo, hamna shida.
Na utaenda jela wewe, mimi siendi jela nakwambia.
Sawa? Babu wewe naye kwambia napeleka jela hiyo. Au wewe hujui, au hiyo tunamtia discipline kusudi siku nyingine sija karudia, sawa?
Haya. Haya.
Tunatoa onyo kwake na kesho na kesho mpaka wajukuu zake atakao bana kuna kitu inaitwa nazi. Ikifanywa wewe lala chini, lala chini, lala chini, tulia, tulia, tulia. Hapo kuna mlinzi hapo.
Muone. Yaani hata aibu hana.
Bosi. Bosi. Nimeona imepigwa juu ile.
Una matatizo gani wewe?
Nini imepigwa juu?
Imepigwa juu bastola.
Ah, bastola.
Mtakuvamiwa?
Hii bastola hii.
Eh?
Hii bastola hii.
Ni.
Hii bastola.
Mmepaswa nazi. Hata mara mjapaswa na mchele hivi na nyanya hivi na vitunguu nini? Eh? Mikaroti. Boss, karibuni, fungue mlango. Nifungue mlango. Unajua mimi niko makini unajua.
Wewe bosi wako kapiga honi mpaka amechoka hapa, umekuwa umemwona wapi wewe?
Wewe. We mzee. Una matatizo gani?
Mimi sina matatizo, nimewasikia, nimewaona. Mimi nilikuwa nawaona kabisa mnakuja.
Kwa hiyo mimi nimekuweka hapa, yani nije nifungue geti mwenyewe niingie ndani, afu nikulipe mshahara mwisho wa mwezi.
Sasa bosi, geti umegusa kweli wakati geti nagusa mwenyewe.
Ndivyo unavyotaka?
Karibu nifungue basi, ingia kwenye gari.
Hivi wewe mzee, Sumbawanga una mashamba?
Mashamba nayo ndio.
Una mashamba eh?
Kama eka 6 hivi.
Sasa mimi naona ingia ndani, angalia kilichopo chako, nenda kapumzike kwanza nyumbani.
Haya mambo ya kuzungumza, haya mambo ya kuzungumza, haya mambo ya kuzungumza.
Kesho asubuhi nisikilize basi. Nisikilize basi. Kesho asubuhi njoo nikupe nauli uende Sumbawanga ukalime. Naona ujana wako umeumalizia hapa mjini.
Sasa mimi nifanya nini?
Wewe naona hii kazi imekushinda.
Hivi unajua kwa nini
Mimi ni kazi naiweza, nashinda vipi wakati muda wote niko hapa na napambana. Unaona mjaingia ndani mimi.
hivi unajua kwa nini bosi wako amekasirika? Unajua kwa nini? Wewe unashindwa kujilinda mwenyewe, kwa hiyo huwezi kulinda nyumba.
Kwani sasa siwezi?
Ehe, fimbo yako iko wapi ya kulindia?
Fimbo yangu.
Eh. Viatu viko wapi?
Fimbo.
Viatu viko wapi? Eh.
Mmenivua.
Sasa kama ulikuwa macho vimeondokaje hivi?
Nyinyi mna masiara. Mmenivua nyinyi hapo.
Kwa hiyo ulikuwa macho tunavuliwa.
Mmenivua ndio.
Nani amekuvua kati yetu sisi wawili?
Bosi. Bosi mmenivua ndio.
Umemwona mzee? Yaani mzee boga hana akili hata moja huyu mzee.
Bwana nipeni sasa mimi sina akili. Mimi ni vitu vyangu jamani. Mimi nasikia baridi jamani. Mimi nasikia baridi.
Kwanza huyu mzee ujue nitampasua mimi kichwa na bastola huyu mzee huyu.
Ah, wewe nini sasa? Hebu achana.
Oho!
Yaani wewe unataka kuniua mimi?
Nakuua eh.
Unataka kuniua?
Unakela.
Kwa serikali ijue kwamba wewe utakuniua mimi.
Ah, hakumaanisha hivyo.
Kwa hiyo unaniua.
Sio nakuua.
Unataka kuniua.
Wewe unakela.
Hakumaanisha.
Unataka kuniua manake.
Mimi nataka nisaidie maisha.
Oya, tulia.
Umeona?
Jamani wananchi mimi nauliwa jamani.
Umemwona
Ah, mzee tulia basi.
Nauliwa jamani, nauliwa.
sasa mzee, umemwona?
Mzee tulia basi.
Umemwona? Hebu subiri.
Unataka kuniua.
Oya, tulia basi mzee, hebu ongea na mimi sawa?
Umeona sasa?
Tumekosea, sikiliza, tumekosea.
Unajua sheria kumtisha mtu bastola?
Subiri basi.
Sheria unajua kumtisha mtu bastola? Hiyo ni kifungu 240.
Sijui.
Adhabu yake kifungu 16 na kufunga, unafungwa.
Huyu mzee anajua sheria, unaona sasa? Wazee wajanja wajanja wanajua sheria.
Unataka kunifunga? Unataka kuniua?
Mimi nitakuua vipi sasa?
Unataka kuniua ndio tisha bastola, tisha bastola mimi.
Mzee tusamee basi mzee.
Jamani hata kuniua jamani.
Ah.
Mzee,
Umeona?
Hata kuniua.
Ah, sasa huyu mzee,
ongea taratibu basi.
Nipe fimbo yangu, nipe fimbo yangu.
umemwona huyu mzee jamani?
Eh?
Nipe fimbo.
Tunakupa, tusamee basi kwanza.
Lete fimbo nitakuniua. Lete fimbo.
Tusamee basi kwanza.
Tutakuua vipi sasa?
Tunakupa.
Unatishia bastola.
Ah, sio kutishia basi.
Unatishia bastola.
Hebu subiri basi kwanza. Nisikilize basi mzee wangu.
Vitu vyako hivi hapa hivi, sawa?
Unaona mimi niliwaona weka chini, weka chini, weka chini.
Mzee.
Hivi hapa. Viatu vyako hivi.
Si unaona viatu vyangu nimekuona kwamba nivua hapa na kuona na kuangalia tu.
Mzee sikia nikwambie, sawa? Sisi
Nani
Piga magoti.
wajibu wako.
Mnataka kuniua.
akuue wewe?
Sawa.
Mnataka kuniua.
Sasa sisi
Ngoja tunapiga mzee, tusamee.
Mnataka kutisha bastola bosi wangu kweli?
tunapiga magoti. Sio kutishia mimi
Mimi na nini? Sina gari, sina nyumba. Mnataka kuniua. Mnataka kuniua.
nikuue vipi?
Simama juu. Simama juu. Unanifukuza kazi, unanifukuza.
Mimi kazi nakufukuzaje? Mimi sikufukuzi kazi. Nikufukuzaje?
Nafanya miaka yote.
Miaka yote.
Nakufa hapa hapa unanisikia hapa hapa.
Wewe hapa hapa kwa sababu wewe mimi nimekuchukua kwa babangu, na utakuwa hapa hapa mpaka unakufa.
Na mshahara unaniongezea.
Mshahara na kuongezea 50,000.
La sio mimi niripoti polisi tu, unataka kuniua.
Ulipo
Sasa nasemaje? Na mimi napumzika, mimi binadamu, na mimi binadamu vile vile. Na wewe unaandaa na mkeo, mimi niko nje hapa napigwa na baridi. Sasa nalala hapa unanilinda. Si una bastola wewe?
sawa.
Haya.
Sasa
Hapa piti mtu. Unanilinda, alafu nataka nipige kwata kama za wanajeshi hivi nani. Hivi, hivi na hivi kwata zile za hivi. Fanya haraka basi.
sawa. Sawa basi hamna shida.
Sasa mambo gani sasa? Hayo mambo gani sasa?
Kwa wewe nyinyi mnataka kuniua.
Umeona? Haya.
Ah, twende basi,
Umeona?
Haya.
twende basi, sawa.
Twende tu ndugu yangu.
Sawa, haina shida.
Nimechoka nataka kulala. Mimi ni binadamu.
Sasa
Sawa, haina shida.
sasa mambo gani?
Mateso haya jamani.